Kunizuia. Si ndio wewe?
Mimi nakukumbuka.
Unanikumbuka?
Nakukumbuka. Sema cha kufanya yule jamaa mkomeshe kwa sababu amezidi sana umbea na unafiki.
Sasa sikia, nisikilize kwa makini. Mimi siku ile sio kama nilikuwa mpole, ila niliheshimu tu. Umeshanisoma? Kwa sababu mimi ningemwanzishia asingeniweza hata pointi. Ila nilijaribu kumheshimu, ndio maana nikamwacha. Ila mpe salamu zangu. Nitamtafuta kwa sababu yule ni mtoto mdogo kabisa. Anishindi hata pointi, umeelewa?
Wewe mbuluze mzee, mbuluze, ila cha kufanya wewe nipe namba yako ya simu. Ninapokuwepo na Lau unakuja unamchakaza. Mimi nataka umtandike yule jamaa. Mpige kweli kweli.
Lete niandike namba.
Wewe lete namba zako tu mimi.
Lete niandike namba. Wewe unataka namba? Na wewe lete simu.
Kaka, haya mambo ni ya kuongea tu kiustaarabu mkayamaliza. Sasa simu za nini tena?
Si anaweka namba zake tunatakiwa.
Lete simu wewe.
Ngoja kwanza.
Oh, lete simu.
Sasa Ima mbona sasa Ima una
Lete simu. Alafu sikia, taarifa zangu zifike.
sasa Ima unanikomesha mimi, unamkomesha Lau. Ima, hizo ni simu ya shemeji yako sasa Ima. Ima umerogwa.
Nisikilize, nitakutoa pancha sasa hivi.
Sasa Ima, lakini ndugu yangu hiyo shemeji yako ndugu yangu, tumalizane tu mimi na wewe. Ima.
Kafate simu bwana.
Ima acha masiala.
Wewe
Twende sasa baby.
uende wapi? Ninachotaka simu yangu kanifatie.
Sasa yule si Ima mke wangu.
Kama Ima, simu ndo kila kitu kwenu usahau. Simu yangu nataka simu yangu, sitaki masiala. Mimi ndo nishakwambia ninachotaka simu yangu. Hilo tu. Asa nini? Wewe una kigugumizi? Una kisese?
Sasa baby yule si Ima.
Usiniambie baby chacha ile chiima. Ima huyo unamjua wewe. Mimi ninachotaka simu yangu. Sitaki mazungumzo mengine zaidi ya hayo.
Yule si hatumuwezi, yule anawezana na bwana Babi.
Mara nyingi huwa sishindwi kukuuliza kitu pale hata ninapohisi kwamba nina jambo la kukuambia kukujenga.
Unamaanisha nini mama?
Labda nikuulize tena, kuna mtu unampenda kati ya Lau na Ian?
Hapana mama, wale ni kama marafiki zangu tu, na pia si wateja wetu.
Au unahisi kuna mtu anakupenda kati ya Ian na Lau?
Mama, mbona hakuna hata mmoja alishawahi kunitamkia kuwa ananipenda?
Unajua mapenzi ni kitu cha hiari, na wewe sasa hivi umeshakuwa mkubwa. Siwezi kukuingilia au kukupangia umpende nani au ufanye nini, ila angalia, fanya maamuzi yaliyo sahihi. Zima tatu wewe.
Wanangu, naona mtakuwa wanariadha maana sikuwa mbio hizo.
Naweka sawa vijana wangu.
Shikamoo.
Marahaba, mjambo. Karibuni.
Ngoja nikae hapa bwana ndugu yangu. Mama, naomba maji kwanza. Mimi bwana leteni chochote maana siwezi hata kuongea maana mapafu yamebana sana.
Mletee chai tu mama.
Mishi. Mishi mwanangu. Sukari inatosha, mbona umejaza vijiko vingi?
Samahani mama.
Oya. Unajua kuna kitu mimi nashindwa kukielewa kabisa. Hivi ni kwa nini yule demu asubuhi alikuwa amefanya kile kitu? Najua kitu alichokifanya mimi sijakielewa.
Yaani bwana, pale ambacho wewe hujaelewa ni kitu gani? Yaani katika mambo yote yalivyokuwa naenda pale, wewe ambacho hujaelewa ni kitu gani? Si kama ni picha pale mzee haina chenga mzee.
Mimi sina maana hiyo, ila maana yangu mimi ni kwamba mama Mishi mimi atanichukuliaje? Unavyodhani yule mama mimi atanionaje? Hivi vitu kidogo vina utata. Au la, unasemaje?
Babu. Vipi? Mbona una mawazo sana? Una nini?
Hamna, niko fresh.
Sasa mbona unauliza maswali hutaki kujibu?
Kwani vipi?
Msikilize swali la jamaa.
Alafu hata wewe pia naye lao umenichanganya. Kwa nini yule demu alivyokuwa anachanganya vijiko wewe ukaondoka?
Mimi niliondoka tu kwa sababu nimeona picha changu pale, ile madi kuzugazuga pale, nikaona mimi ni save kwa sababu watu watakuwa wananiongelea ongelea. Afu ile demu ya kwake yatapungua pungua, ndio maana mimi nikaondoka. Au kuna ubaya hapo?
Hamna ubaya brother, mimi nimekuuliza tu. Mimi nimekuuliza. Hamna chochote. Ila kuna vitu unajua vina shida.
Yes, hello.
Afu kile tukiongea, yaani akachukua simu kaongea, afu akishika tu simu hataki kuongea na mtu yoyote. Kuwepo.
Ah, unajua Lao, huyu jamaa ni mtu wa mitikasi hata pale ofisini kwao, unajua. Kwa hiyo watu sana sana wakupiga piga simu. Huenda labda anawahi kwenye diti zake ili aweze kufanya mambo yake yaende sawa.
Sema nini? Mimi nimesogea nataka nikutane na Mishi hivi baadaye kusema kuna issue sio nataka nipange.
Hiyo nzuri. Ila
Ushaanza.
mzee. Poa, mi nipo.
Upo kwenu?
Yaani nimezoea kaa nyumbani.
Babu vipi? Ah, msubiri ndugu yako hapo.
Rao, unajua nimependa sana uwe rafiki yangu kwa sababu kuna kitu kinanisumbua.
Vitu gani?
Sijui utanichukuliaje, ila nimeshindwa kujizuia. Nampenda sana yeye. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie.
Ushawahi kumwambia?
Sijawahi kumwambia.
Kwa hiyo mimi nikusaidieje?
Nilikuwa nataka ukamwambie kwamba nampenda.
Poa, nitamwambia.
Kweli? Sasa mbona unanicheka?
Hamna, umekwama.
Ni kitu ambacho kwa kweli kinanishangaza sana juu yako, na wakati mwingine nashindwa kuelewa ni kwa sababu gani inakuwa hivi. Mimi nimeshakwambia mimi sina hisia za kimapenzi na yule mwanamke, na wewe mwenyewe unafahamu hilo. Sasa kwa nini unanilazimisha kitu ambacho mimi siko tayari? Sitaki.
Yeah. Unajua Mishi ni mwanamke anayekupenda sana kuliko mwanamke yoyote duniani. Mpaka unafikia umri huo ushawahi kutongozwa na wanawake wangapi? Zaidi ya wewe kuambia wewe ndo unawapenda. Amejivika ujasiri gani mpaka aje kuambia wewe anakupenda? Mishi anakuhitaji sana. Wewe ndo chaguo lake. Hamuhitaji mwanaume yoyote zaidi ya wewe.
Labda nikwambie kitu cha msingi sana ambacho kitakusaidia katika maisha yako. Mapenzi siku zote hayalazimishwi. Mapenzi ni hiari ya mtu mwenyewe. Na mimi sina hisia za kimapenzi na yule mwanamke. Simuhitaji. Lau kama wewe unamtaka, basi mchukue wewe. Tongoze. Brother, kwa maanaye, lakini mimi simuhitaji.
Wanaohitaji nafasi huwa wapewe, ila wanaopewa nafasi huwa hawatumii. Umependwa. Mishi anakupenda sana, anaumia juu yako, usimtese. Sio kama ni mzuri, ila umebarikiwa kupenda, sio mwingine. Usimtese Mishi.
Simtaki na wala simuhitaji. Yes, hello? Baba.